Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle Levi 001. Nataka kuzungumza na Sifuna. Mtu yoyote ako na namba ya Sifuna, mtu yoyote ako na access ya Sifuna, amwambie ninamtafuta, mwambieni anipigie simu, nina ujumbe wake kutoka kwa Jehova. Baadhi ya mambo ambayo Jehova amenifunulia na kuniambia nitayanena hapa. Sifuna, ukinipuuza no problem, utaambulia patupu kama nani? Kama ule msichana wa Raila niliyomwambia ya kwamba nina ujumbe wake, na nikamwambia asijaribu, asijaribu kusaliti, asijaribu, maana katika damu yao kuna kusaliti. Ndio unaona wote wameambulia patupu. They never reach at their destiny, hawafikagi tu. Munasaliti katika familia hiyo, ina damu ya kusaliti, hakuna mahali wanaenda. Na Bwana alikuwa ameniambia na nikamuonya na nikatoa video na ikaenda viral, lakini hakunisikiliza. Sasa nimeona ndugu yake, nimemuona na rais kule, mama yake alipewa kazi na the same president, baba yake naye alienda kujoin serikali ambayo iliua Gen Z. Sasa Mungu akakasirika, akasema ya kwamba baba lazima aondoke. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Me am not a prophet. Kuna watu wananiita prophet. I'm not a prophet. Mimi napeagwa ufunuo na Jehova. I'm a seer. I'm an apostle. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na mambo yote nilizungumza yalitimia. Hata ya baba yao niliongea na nikasema nimeona kitu huko kwao. Nikasema nimeona bendera ikipandishwa nusu mlingoti ya nchi ya Kenya. Na nikasema kwamba kuna sister, kuna vitu zitafanyika huko na zikafanyika. Sasa Sifuna, unisikilize, manake nina ujumbe wako kutoka kwa Jehova. Ukinipuuza na wewe utasahaulika tu. Winnie nilitoa ujumbe wake nikasema, na akatagiwa, niliona alitagiwa, lakini hakuongea. Kiburi ya hawa wanasiasa, mtapotea tu. Niliwaambia kitu na nitazungumza na ninaongea na ninaongea, hata nikisimama mbele ya rais, kile ninasema nitasema. Kuna mambo mengi sana Jehova amenifunulia, ni vile sijulikani, na nashukuru Mungu maana sijulikani, kwa sababu Mungu hatumiagi wale watu mnafikiria. Mnakumbuka Mikaya alimwambia mtumishi wa Mungu, alimwambia mfalme, usienende huko hutarudi. Hawakumsikia, walisikia manabii wale popular 400. Kwani alirudi? Hakurudi. Kuna mambo nimezungumza kwenye video kwenye TikTok yangu nikisema vile kutakuwa 2027 na ndivyo itakuwa, na kuna mambo mengine nimezungumza na yameanza kutokea. Are we together? Niliwaambia Jehova aliniambia hawa wanasiasa Mungu ataamusha magonjwa, watakonda vibaya sana na hawatapona. Ni Mungu ameniambia na siogopi kusema hivyo. Sasa wewe Sifuna unisikilize, hii ni message yako direct. Ukinipuuza ni sawa, utapotea kama upepo. Jehova anasema nikuambie hivi, number one, mambo haya nimeandika. Amesema maneno haya, ile lugha nilisikia akizungumza nayo ndiyo nitasema. Aliniambia nikuambie hivi, maono yale niliona, sauti ilisema namna hii: Sifuna, don't follow status quo. Don't follow status quo. Nikajaribu kujua inamaanisha nini, nikachimba chimba kwenye anga za roho, nikasikia sauti ikiniambia, Sifuna, usifuate mifumo, mambo ambayo yamekuwepo katika nchi yetu ya Kenya, siasa zile zimekuwepo za makabila na cheche na kuingizana na yani watu kushikana ndio wamutoe huyu wamuingize huyu. Sasa sauti inasema hivi ya mbinguni kutoka kwa Jehova ya kwamba wewe usifuate mambo yale, ama usione kwamba wewe ni mdogo, at you are very young that you cannot lead. Mungu anasema yuko pamoja na wewe, na anasema kwamba usiposikia sauti yake utapotea kama upepo. Sifuna, nisikilize, usisikize wazee wale wamepitwa na wakati. Kunaye nabii alikuwepo, alikuwa nabii mzee, alimuharibia maisha kijana mmoja ambaye alikuwa nabii mdogo. Usifuate wale wazee ambao unawajua wa kabila la kwenyu, ambao mnasemaga ndio wasemi wa kwenyu. This time round.
It is not the elders of a certain clan, it is Jehovah ambaye ana take control. Sifuna, nisikilize. Mi sijui kama wewe unaamini mambo ya Mungu ama unaamini mambo za kitamaduni ambazo haziamini Mungu. Mi sijui hiyo. Akinifunulia Jehova nitakuambia hivyo. Are we together? That is number one. Usifuate mambo yale yanakuwaga katika siasa za Kenya. Number two, Jehova amesema fear not. Usiogope, yuko pamoja na wewe. Fear not. Fear not. Ako pamoja na wewe. Usiogope. Number three, this is your season. This is your season. Capitalize this season. Ni wakati wako. Ni wakati wako. Aki Sifuna, si unisikie. Mtu mwenye anaweza kuongea na Sifuna, mwambieni niko na ujumbe wake. Sifuna, God is with you. Mungu anataka kuwaibisha watu katika nchi yetu ya Kenya, na kuna watu wanakudharau, lakini Mungu atawaaibisha. Aki Sifuna, nisikilize. Mtu yeyote atakutana na hii video apige kwa Sifuna nipate anitafute. Are we together? This is your season, Sifuna. Heaven is saying this is your season. Ndio maana umechukuliwa ukawekwa mahali umewekwa, na Mungu ameweka roho za watu kukupenda, na bado this is your season. Ukipoteza shauri yako. Sauti inasema utapotea kama upepo, vile upepo hupita vya na imepotea. Are we together? This is your season. Number 4, don't let anyone despise you. Don't let anyone despise you. Paulo alimwambia Timotheo, usimruhusu mtu yeyote akakudharau. Sasa Mungu anasema kwamba don't let anyone despise you. Don't, usikubali kuwa despised. This is your season. Sifuna, Senator, I wish you listen to me. Number 5. Number 5, usikilize vizuri tena. Break the ancestral altar. Break the ancestral altar. Kuna mambo yako kwenyu, kuna mambo yako kwenyu na yako katika clan za kwenyu na yako katika mambo ya Waluhya ya kabila za kwenyu, munazijua. Ukavunje hiyo madhabahu, hizo nguvu, maagano yaliyofanywa na mababu siku za wakoloni, na baadaye kuna vitu walifanya, kuna tambiko walifanya, na bado kuna makabila ya Waluhya wanafanyaga mpaka wa leo. And that is why unaonaga makabila ya hayo, kabila la Kiluhya ni kabila ambalo lina bidii, ni kabila ambalo lina heshima, ni kabila ambalo likiamua limeamua. Wana bidii na wana heshima na wanajua kunyenyekea, lakini wanakujaga the second best. Sasa Mungu anasema ya kwamba go back and break the ancestral altar, uvunje madhabahu ya kiukoo wa kwenu. Sawa sawa, Mungu atakuinua. Usipofuata mambo ambayo nakuambia upuuze kama wanasiasa mwingine, utapotea kama upepo. You will not believe it. Na baadaye utajaribu kusimama, you will be very irrelevant. Number 6, don't mix God and tradition. Usimchanganye Mungu na mambo za tamaduni za kwenyu, because Mungu ndio anakuinua na ndio anakutoa katika tamaduni za kwenyu. So usifanye anything to do with your tradition if you want God to raise you. Hii ni onyo kutoka kwa Mungu. Number 7, discover the season. Discover the season. Kumbuka hapo juu nimekuambia this is your season. Sasa hapa Mungu anasema ya kwamba discover, tambua nyakati. Number 8 anasema trust in me my God, you are God. Trust in me, you are God. Umwamini Mungu, usimwamini mwanasiasa yeyote, whether yuko ambaye anawapa pesa, usimwamini, muamini Jehova. Hiyo ingine ni anasema God is ready to use you to ashame the status quo. Sifuna, wake up. Are we together? Trust in God, he will draw people to you.
Mungu atageuza roho za watu ambao hukufikiria they will support you. Nitafute Sifuna,